Kutundikwa msalabani ni neno rahisi sana kulitamka, lakini ukilitafakari ni gumu sana kuingia katika ufikiri wako. Asalamu alaikum Waislamu. Bwana Yesu asifiwe kwa Wakristo. Kutundikwa msalabani ni moja kati ya ishara ya hatari sana na ni moja kati ya adhabu za kinyama zinazotekelezwa kwa watuhumiwa wa makosa ya jinai nchini Sudani. Unapigwa misumari mithili ya Yesu. Sheria hii inapatikana pia katika nchi ya Saudi Arabia, Iran pamoja na Ufilipino. Ilikuwa ni kwa mujibu wa mtandao wa africanglobe.net. Adhabu hii ya kinyama iliwahi kutekelezwa mara kadhaa nchini humo, ikiwemo Mei 2013 ambapo vijana watatu walitundikwa msalabani kisha kuteswa hadi kufa hadharani baada ya kupatikana na hatia ya kuhusika na mauaji ya kiongozi mmoja wa kiserikali nchini humo. Hukumu hiyo iliweza kutolewa Mei 6 ya mwaka 2013 na jaji maarufu sana aliyefahamika kwa jina la Seif Eldien Abdulrahman katika mahakama kuu ya makosa ya jinai iliyopo Darfur nchini humo. Watuhumiwa hao watatu walikuwa ni Ibrahim Abidein, Edriss Khubub na Al-Sidig Mohamed, na wote wakiwa kutoka katika jamii ya watu wa Reizegat mashariki mwa Darfur nchini humo. Kulikuwa kuna habari nyingi sana ambazo zilisambaa mitandaoni, lakini inaelezwa kuwa watuhumiwa hao watatu walikutwa na hatia ya kumuua kiongozi wa serikali aliyekuwa ni meya katika mji maarufu sana Al-Mahalia unaopatikana huko Darfur, aliyefahamika kwa jina la Bwana Ahmed Salim. Mauaji yao yalifanyika wiki mbili tu nyuma, ilikuwa ni April 23 ya mwaka 2013, na jumla ya mashahidi 13 walitoa ushahidi wao katika kesi hiyo mahakamani hapo. Na licha ya watuhumiwa hao kukutwa na kosa hilo la mauaji, lakini pia walituhumiwa kwa makosa mengine kama wizi, ubakaji na umiliki wa silaha kinyemela. Kwa mujibu wa kifungu 27 cha sheria ya makosa ya jinai ya mwaka 1991 nchini Sudani, adhabu ya makosa hayo ilikuwa ni kutundikwa msalabani na kuteswa hadi kufa hadharani, ambapo inaelezwa kuwa watuhumiwa 29 walifariki kwa hukumu hiyo, hukumu ya kinyama. Na hiyo ilikuwa ni kwa mwaka 2014 pekee. Kama ilivyo kawaida ya mashirika ya haki za binadamu, yalilalamikia sana sheria hiyo na kuitaka Sudani kuweza kuifuta ama kuifanyia marekebisho. Adhabu kama hii pia inaweza kutolewa na mahakama nchini Saudi Arabia, Iran pamoja na Ufilipino. Shukrani sana. Saudi Arabia, Iran pamoja na Ufilipino ni moja kati ya nchi hatari sana. Ukifahamika kuwa na makosa niliyoweza kukutajia, adhabu yake inakuwa ni kutundikwa katika msalaba na kuteswa mithili ya Yesu. Shukrani sana. Endelea kuungana nasi moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Panapo majaliwa tutakutana tena.